Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi hii muhimu ya kujadili mapendekezo ya mpango wa maendeleo wa taifa wa mwaka 2025-2026 na mapendekezo ya mwongozo wa maandalizi ya mpango wa bajeti ya serikali kwa mwaka 2025-2026. Kwanza nitangulie kushukuru serikali na kuipongeza kwa kutuletea mpango mzuri na mapendekezo mazuri kupitia kwa Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo, Waziri wa Nchi, Mipango na Uwekezaji, rafiki yangu huyu na schoolmate wangu wa high school, Pugu High School. Lakini pia taarifa nzuri imesomwa na mapendekezo kutoka kwa rafiki yangu Dr. Mwigulu Lameck Nchemba Madelu, Waziri wa Fedha. Kwa tunapongeza kwa hatua hii ambayo serikali imetuongoza. Mimi leo ningependa nichangie katika maeneo matatu. Eneo la kwanza ni katika sekta ya utalii, lakini eneo la pili ni miundombinu ya barabara za vijijini, na sehemu ya tatu nitakwenda kwenye michezo, kwa sababu mimi ni mwana michezo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumepiga hatua kubwa sana katika sekta ya utalii kutokana na filamu ambayo iliongozwa na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, na katika miaka ya karibuni tumeshuhudia watalii wakiongezeka na hivyo fedha za kigeni nyingi zikipatikana hadi kufikia 25% ya fedha zote ambazo zimekusanywa katika mwaka 2023, 2022, 2023 kutokana na sekta hii ya utalii. Na watalii wameongezeka hadi kufikia 3,784,254 katika mwaka 23/24. Lakini sasa tuna lengo, kwa mujibu wa mapendekezo yaliyotolewa, tuna lengo la kufikisha watalii milioni 5 ifikapo mwaka 25/26 wa fedha. Lakini tukumbuke kwamba tumekuwa na changamoto nyingi katika sekta hii, na ndiyo maana inatufanya sasa, pamoja na kwamba sisi taifa letu ni la pili kwa kuwa na vituo vingi vya utalii, bado hatupo hata kwenye 10 bora katika kuingiza fedha nyingi za utalii hapa duniani. Kwa mimi nipende kwanza niainishe changamoto ambazo zinakabili sekta hii ambazo ni ubovu na ukosefu wa miundombinu ya kuweza kuvifikia hivi vivutio, hasa kwenye hifadhi zetu pamoja na mapori yetu ya akiba. Lakini pia kuna bajeti ndogo ya kutangaza vivutio hivi ndani na nje ya nchi yetu. Lakini pia kuna changamoto katika ubunifu wa vyanzo vipya, hata vile ambavyo vinaonekana kabisa bado hatujaweza kuviingiza katika mtiririko wetu wa kuvifanya viweze kujulikana, lakini pia viweze kutumika katika kutuingizia fedha za kutosha. Lakini kuna changamoto ya huduma ya utafiti. Mara nyingi tumekuwa tukitegemea watafiti kutoka nje ya nchi pale wanapoguswa na mambo mbalimbali, lakini wakati mwingine taasisi ambazo zinahusika na shughuli za utafiti kama Tanzania Board of Tourism imekuwa ikipewa mtaji mdogo sana kwa ajili ya kufanya kazi hii, na wakati mwingine hata wataalamu wamekuwa wakikosekana. Mfano halisi ni kule katika ule mji uliozama wa Rhapta ambao ulishamiri kuanzia karne ya 7 kabla ya Kristo mpaka karne ya 4 baada ya Kristo. Tunaona kwamba baada ya kufuatilia nimegundua kwamba kuna profesa mmoja anafanya kazi kule ya kuendesha utafiti, lakini anadhaminiwa na taasisi mbalimbali za nje. Sisi kama Watanzania hatujawekeza vya kutosha, lakini hata wataalamu wanaowatumia walio wengi wanatoka nje ya nchi. Ile kazi, kwa sababu ule mji ulizama na ulitafutwa kwa miaka mingi, watu wa Ulaya waliandika maandiko mengi kutafuta ule mji. Unakuta wale diving archaeologist wengi wanatoka nje ya nchi, sisi hatuna hata mmoja. Kwa hiyo nilikuwa naiomba serikali iliangalie katika mpango huu, iutenge bajeti kwa ajili ya utafiti, lakini pia kwa ajili ya kuwaendeleza wataalamu hasa katika zile fani ambazo hatuna wataalamu nazo, lakini ambazo ni za muhimu, ambazo zitatuletea hao watalii. Kama Watu wameandika maandiko mengi kuanzia karne iliyopita mpaka karne hii kule Ulaya. Ni wazi kabisa kugundulika kwa Raptor kuanzia miaka hii ya 2000 ni kwamba kutaleta watalii wengi, kama ambavyo watu walikuwa na hamu ya kujua hii Raptor ilipotelea wapi. Lakini nipende kusema kuna kumbukizi za kihistoria na kiutamaduni zilizopo Kilwa Kisiwani. Kwa hakika Tanzania tumejaliwa kwa kiasi kikubwa sana kuwa na kumbukizi za utamaduni na kihistoria, yani historical and cultural tourism, lakini bado hazijaendelezwa nazo vya kutosha. Tunashukuru serikali yetu imeziona kumbukizi zilizopo Kilwa Kisiwani, lakini imeziona kumbukizi kama zile zilizopo kule katika milima ya Umatumbi, kumbukizi za Majimaji ambazo zimepata GN mwezi Machi mwaka huu, lakini pia mapango kupitia GN namba 163 na 166, ikiwemo pango refu kuliko yote. Serikali imewekeza kiasi cha kutosha, inajenga jumba la makumbusho kule, lakini pia inakwenda kutengeneza ngazi kushukia kwenye lile pango kubwa kuliko yote katika ukanda huu wetu wa Afrika Mashariki. Lakini kirudi kwenye dola ya Kilwa katika karne ya 11 hadi 15 ilishuhudia maendeleo makubwa na hata kuwavutia watalii tangu karne ya 13. Mtalii wa kwanza maarufu kuja Kilwa Kisiwani alikuwa ni Ibn Batuta katika mwaka 1331, na alishuhudia mambo mengi ya kistaarabu yakiwa yamefanyika katika dola ya Kilwa. Kulikuwa na fedha zinatengenezwa Kilwa, ndio sehemu ya kwanza kutengenezwa Kilwa, fedha za ambazo tunaziona leo za sarafu. Lakini pia kulikuwa na msikiti mkubwa wanaita msikiti mkuu wa karne ya 11. Ule msikiti ulikuwa watu kutoka Rwanda, kutoka Burundi, kutoka Kongo wasiokuwa na uwezo wa kwenda Maka na Madina walikuwa wanakuja kuhiji pale. Tunashukuru serikali ya Ufaransa kwa kushirikiana na serikali ya Tanzania waweza kufukua, kwa sababu ulikuwa unaelekea kuzama. Lakini pia kule Kilwa pembezoni ya ule msikiti wa Ijumaa au msikiti mkuu kuna sehemu ambayo baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuja kupata baraka kule wakati anapigania uhuru mwaka 1958, na alifikia kwenye nyumba inayojulikana kama nyumba ya bluu. Ile nyumba ipo mpaka leo, na alikuwepo mzee mmoja ambaye alishikilia karabai usiku ule, wakati wale wazee wakiwa wanampa baraka yule mzee, akiwa ameongozana na mzee wetu mwingine shujaa mzee Kawawa, mama Bibi Titi Mohamed, pamoja na mzee Oscar Kambona na wengine akina Lau na Ngonda sijaona. Kwa ile nyumba lakini imetelekezwa tu mpaka leo, haijapewa uzito unaostahili Kilwa Kisiwani. Lakini pia kuna nyumba ambayo katika kumbukizi nilisikia Sheikh Mkuu wa BAKWATA Tanzania, Sheikh Mkuu wa BAKWATA Tanzania na Mufti wa Tanzania, Sheikh Mufti Sheikh Abubakar Zuberi Ali Mbwana, akizungumza katika mazungumzo yake wakati fulani akielezea historia ya Uislamu katika ukanda wa Afrika Mashariki, aliitaja Kilwa kama ndiyo sehemu ya kwanza ambayo watu wake Waislamu wa kwanza kwenda kuhiji Madina. Walikwenda kundi la kwanza katika karne ya 6 na walimkuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa hai. Lakini wale Waislamu wa Kilwa walipoona kwamba Waislamu wenzao hawakurudi, kundi la pili lilikwenda tena katika karne ya 6 na lilikuta Mtume Muhammad akiwa amefariki wiki mbili zilizotangulia. Hii ni simulizi ya kweli ambayo Sheikh Mkuu wa BAKWATA aliye hai leo alisimulia. Kwa hiyo, lakini wakati huo huo tunaona kwamba wale Waislamu walipotoka kule walirudi na Qurani ya kwanza Afrika Mashariki. Kuna nyumba pale ipo ambayo Qurani ya kwanza ilifikia pale, sio sehemu nyingine. Lakini pia kuna sehemu inaitwa Nguruni.
Sehemu ambayo tunashukia ukitoka huku upande wa bara ya Kilwa, Kilwa Masoko, kuna sehemu ambayo kuna gati ya kushukia. Pia pale ndio fedha ya Kilwa ilikuwa inatengenezwa, lakini hakuna kumbukumbu zozote katika maeneo hayo muhimu. Kwa hiyo niombe serikali iangalie na ikiwezekana iwekeze katika museum inayohusika na utamaduni wa watu wa Kilwa ambao unaenda sambamba na utamaduni wa dini ya Kiislamu. Haya mambo ya kuwa na museum hizi ambazo zinaendana na utamaduni wa kidini zipo. Ukienda Antiochia unazikuta, ukienda Efeso unazikuta, ukienda Maka na Madina unazikuta, ukienda Jerusalem unazikuta, ukienda Thessalonike unazikuta, ukienda Galatia unazikuta. Kwa hiyo zinaingiza fedha nyingi kwa wale wenzetu. Kwa hata sisi tukiwekeza katika eneo hili, basi fedha nyingi itaingia kupitia utalii wa kihistoria na kiutamaduni. La pili ni kuhusiana na swala la michezo.
Asante mheshimiwa, hitimisha.
Taarifa.
Mheshimiwa Waziri,
Taarifa.
Mheshimiwa, muda wako umeisha, tafadhali.
dakika mbili Mheshimiwa Mwenyekiti.
Naomba hitimisha, tuna changamoto ya muda.
Mheshimiwa Waziri katika hotuba yake ya bajeti alihitimisha kwa kusema kwamba atafanya jitihada za kuweka VAR katika mashindano ya ligi yetu kuu hapa nchini Tanzania. Lakini tumeshuhudia mambo mengi ya hovyo yakifanywa na waamuzi wetu katika ligi kuu ya Tanzania bara. Mfano mzuri ni mechi ya tarehe 19 mwezi uliopita. Ulishuhudia mwenyewe Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa, muda umeisha, tafadhali.
Lakini
Mheshimiwa, muda umeisha.